MWENYEZIMUNGU itatimia. Na maneno haya niliyoyasoma, wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihati la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna ya'budunani la yushrikuna bi shay'a. Lini ahadi hii ya MWENYEZIMUNGU Subhanahu wa Ta'ala itatimia, ya kuwafanya waumini waishi katika ardhi bila ya uoga wa aina yoyote? Wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna, baada ya kuwa walitawaliwa na wasiwasi, walitawaliwa na uoga, uoga katika maisha, uoga katika afya za miili yao, uoga katika biashara zao, uoga katika siasa zao, uoga katika maisha yao yote kwa ujumla. Mungu atawabadilishia lini ili ipatikane amani na utulivu katika mizunguko yao? Hiyo ni ahadi ya MWENYEZIMUNGU Subhanahu wa Ta'ala, ahadi ambayo anasema wanuridu an namunna ala alladhina stud'ifu fil ardi wanaj'alahum a'immatan wanaj'alahum alwarithin, kuwa Mungu anataka kubadilisha hali ya aina hiyo. Wanuridu, irada hii ya MWENYEZIMUNGU Subhanahu wa Ta'ala itatimia lini kwa mwanadamu huyu ambayo ndiyo khalifa wa MWENYEZIMUNGU Subhanahu wa Ta'ala? Na aya hii itatimia lini? Sote tunafahamu ya kuwa MWENYEZIMUNGU hakhalifu ahadi yake. Alichokisema ni ahadi na wala hatoenda kinyume na ahadi yake. Aya zote hizi ni aya za ahadi za MWENYEZIMUNGU Subhanahu wa Ta'ala. Waada ni ahadi ya MWENYEZIMUNGU Subhanahu wa Ta'ala. Ni ahadi ya aina gani? Ya kuwa atawafanya wale wenye kumwamini kuwa ndio viongozi katika ardhi hii, si katika pande la ardhi, si katika mji wala nchi wala mkoa wala wilaya, bal fil ardh, katika ardhi nzima. Ahadi hii waada Allah itatimia lini? Wanuridu an namunna ala alladhina stud'ifu fil ardi, walionyongeshwa ambaye hawana matumaini katika ulimwengu huu. Mungu anasema ninayo irada ya kuwafanya kuwa wao ndio watawala, hawatokuwa na uoga tena wa maisha yao. Lini irada hii ya MWENYEZIMUNGU Subhanahu wa Ta'ala itatimia katika ulimwengu huu? Na aya zingine nyingi, walaqad katabna fi zaburi min ba'di dhikr anna al-ardha yarithuha ibadi as-salihuna, kuwa MWENYEZIMUNGU ameshapitisha, ameshaandika, walaqad katabna fi zaburi min ba'di dhikr anna al-ardha yarithuha ibadi as-salihun. Ahadi hii na maandiko haya ya MWENYEZIMUNGU Subhanahu wa Ta'ala ya kuwa ardhi itakuwa chini ya utawala mwema ambaye hauna dhulma, ambaye hauna uadui, hauna kibri, bali kitakachotawala ni amani. Wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna, amani, salama, ambayo ndiyo lengo la MWENYEZIMUNGU Subhanahu wa Ta'ala.